Saada Wahab ni mwanahistoria lakini ni mtafiti wa masuala ya kihistoria. Amefanya tafiti mbalimbali, lakini kubwa pia ambalo ameligusia ni swala la utumwa, na niko naye hapa. Habari ya wewe daktari?
Nzuri, habari yako Maureen?
Safi kabisa. Tafiti nyingi za kihistoria zimeeleza mambo ambayo aidha yamefichwa ama haya siyo ya ukweli. Na katika kuwa daktari, naamini umetafiti, lakini umesoma tafiti za watu wengine. Kwa nini swala hili la kuficha maelezo limefanyika? Kwa nini mambo mengi yamefichwa?
Ni swala gumu kidogo Maureen kukujibu, ila naweza kusema swala la historia ya utumwa ni pana sana, ambayo naamini haiwezi kukamilika kwa siku moja au kwa mtafiti mmoja. Inahitaji miaka ya kufanya tafiti, na mi naamini kila tafiti zinazokwenda mbele zinajaribu kufichua ambayo hayakuwa yameandikwa. Uzuri wa utumwa ni kwamba kuna maandishi ya zamani yapo yakiuzungumza utumwa kwa ukamilifu wake. Kuna maandishi ya wamiliki, kuna maandishi ambayo yalikuwa yameandikwa na macolonial officers wa kipindi hicho. Kwa hiyo sidhani kama kuna kutokuandikwa, lakini inakuja kwa muda huu nini kiandikwe, nani kila mmoja anayekuja ana interest zake. Ni kama vile unamsoma binadamu, mwingine atasoma shikio, mwingine atasoma nywele, mwingine atasoma uso. Kwa hiyo kuna siku atakamilika, lakini bado hajakamilika.
Naam. Moja ya waandishi wa vitabu ambavyo vimeongelea masuala ya utumwa ni Dr. Livingstone. Ameeleza kwamba Zanzibar ilikuwa ndio kitovu cha biashara ya utumwa. Kuna ukweli gani juu ya hili?
Ya, nadhani akimaanisha kwamba ilikuwa ni market kubwa zaidi, market site kubwa zaidi kuliko nyinginezo. Unajua biashara utumwa Afrika Mashariki kama unavyoona imetapakaa sehemu kubwa zaidi, lakini watumwa wengi zaidi walikuwa wakisafirishwa kuja Zanzibar kwenye market. Kwa kutoka hapo walikuwa wanapelekwa maeneo tofauti. Hilo la kwanza, lakini la pili, kwa sababu kipindi hicho cha karne ya 19 Zanzibar ilikuwa ni commercial empire, ni dola la biashara ambayo vitabu vingine walikuwa wanasema ngoma ikipigwa Zanzibar walikuwa wanacheza kwingineko. Kwa hiyo huenda hiyo nayo ilikuwa inafanya ionekane ni iko vibrant, iko vibrant. Kwa hiyo naamini alichokuwa kikimaanisha Livingstone kwamba ilikuwa ni slave market iko hai zaidi kuliko ya Kilwa, kuliko ya Bagamoyo, kuliko maeneo mengine ya Afrika Mashariki.
Naam, labda kwa kuwa wewe ni mwandishi, unadhani labda tuandike vitabu vya aina gani sisi kama Waafrika, sisi kama Watanzania, ili kuibadilisha ile historia na kuweka ukweli zaidi?
Ya, kinachohitajika ndio hicho, ni kuangalia tafiti kwenda kwenye ukweli zaidi kuliko kuweka historia ya kutufurahisha. Haijalishi kwamba itazungumzia kiasi gani ambacho hatutafurahia nacho, lakini tuende kwenye uhalisia. What are the archival sources are speaking kuhusiana na utumwa? Na hizo sources, unajua ziko sources ambazo ziliandaliwa na serikali za kikoloni ambazo wengine walikuwa wana sifa ya kufikiria ya white supremacy, ya kuona kwamba Waafrika wanahitaji kusemewa, na sio source ambazo unaweza kusema zimetoa historia labda iliyokamilika ya watumwa, labda voice ya watumwa haipo kwenye hizo source, ila kuna alternative siku hizi ziko oral sources unaweza ukauliza kwa njia hiyo ya majadiliano. Kwa hiyo mi naamini kinachohitajika ni kufanya tafiti, kuamua kuingia mawindoni kwenda kufichua ambayo yamefichika. Tulete wazi mambo ya historia ili watu wasome historia ya uhalisia, sio historia ambayo tumeikuta kwenye vitabu ndio tunawafundisha watoto wetu.
Naam. Naam. Dr. Saada Wahab amefanya tafiti, lakini tafiti nyingi pia zimewahusu wanawake. Labda pia tumsikilize, kwa nini wanawake na kuna kipi ambacho kinahusu wanawake ambacho hatukijui kwenye swala zima la utumwa?
Ya, kuna kwa kipindi kirefu ukizungumza utumwa, image inayokujia ni mwanaume mwenye nguvu amesimama pembeni.
Naam.
Kwa hiyo hakuna image ya mwanamke pembeni yake. Ndio hiyo sababu kubwa kwamba hatuna voice ya wanawake kwenye historia ya utumwa. Ni kama vile tunasahau kwamba watumwa wanawake walikuwepo, na kuna maandishi mengine yanasema walikuwa ni wengi zaidi kuliko hata wanaume.
Kwa sababu mfumo wa utumwa wa Kiswahili, Swahili slavery, ulikuwa unataka watumwa kufanya kazi sio tu kwenye mashamba ambao ungesema ni wanahitaji watu wenye nguvu, energetic man, lakini hata wanawake. Na unajua mashamba kwa mfano Zanzibar ya karafuu, kwa hiyo wanawake walikuwa hata kwenye kazi za kuanika wangeweza. Kuna picha zinaonyesha wanawake watumwa wakiwa juu kwenye mikarafuu wanachuma. Kwa hiyo ni hiyo kwamba hakuna voice ya wanawake kwenye hiyo, ndio imetusukuma na sisi kufanya machapisho na kuangalia. Lakini wanawake kwa hiyo wamekuwa wakitumika kama labor, wamekuwa wakitumika kama domestic workers, wafanyakazi wa ndani. Kuna huu mfumo tunaozungumza wa kutumika kama concubine au suria, wametumika kama ni mke wa akitoa huduma za kindoa kwa mmiliki wake wa kiume, akizaa naye watoto, akilea watoto. Ndio hicho ambacho tumekiona. Kwa hiyo sio kwamba wanawake hawakushiriki, walishiriki. Na sio tu wameshiriki kama watumwa, wanawake wameshiriki pia kama wamiliki wa watumwa pia.
Ni mambo mapya haya. Nashukuru sana Dokta.
Asante sana.
Asante sana. Mtazamaji, ni mengi ambayo hayafahamiki, lakini nashauri tu kwa sababu vitabu vya wageni ni vingi, lakini tukisoma vitabu vilivyoandikwa na watu weusi pia tunaweza tukapata mtazamo wa tofauti na pengine ukweli juu ya masuala ya utumwa. Tulikuwa hatufahamu kuhusiana na wanawake, lakini tumesikia hapa daktari anaelezea. Endelea kutafiti, endelea kusoma.